Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Kwanza kabisa nikupe pongezi ndugu mtazamaji wa Jenafa TV kwa kuingia mwaka huu 2019. Shukrani za pekee zimwendee Muumba wetu Mungu. Kabla hatujaenda kuangalia sehemu ya mradi ambayo ilikuwa imeshakamilika mpaka tarehe 31 Disemba, tuangalie kidogo historia ya kampuni inayotekeleza mradi huu, kampuni ya Yapi Merkezi. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 63 ikiwa na nafasi ya 78 kidunia, ikiwa imeajiri watu 15,000. Imejenga mifumo ya reli 41 katika mabara matatu tofauti na nchi mbalimbali, ikiwa imejenga kilomita za reli za jumla za mwendokasi kilomita 2600 na vituo zaidi ya 336 vinavyobeba abiria zaidi ya milioni 2 kila siku. Ikiwa imejenga pia workshop zaidi ya 41 na karakana zaidi ya 17 katika nchi mbalimbali. Kwa maelezo mafupi, tumechagua moja ya kampuni bora kabisa duniani. Baada ya kukamilika kwa sehemu, mradi huu ulitembelewa na viongozi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ukaja kutembelewa na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa, ambapo unaweza kumuona alipelekwa mpaka sehemu ambako kuna mitambo inasukwa, lakini pia alipewa maelezo na mainjinia wasimamizi na akasaini katika kitabu cha waliotembelea. Baadaye wanafunzi wa shule za sekondari na msingi walitembelea, ambapo katika eneo la Pugu walijengewa kabisa eneo la michezo ambapo watoto wao walifanya mashindano ya kimichezo, lakini watoto wao walikuwa ni wale ambao wana nia au wana dhamira kuja kuwa mainjinia wa reli hapo baadaye, ambapo Yapi Merkezi ilijitahidi kuwasaidia. Sasa nakupeleka porini moja kwa moja ambapo tunaenda kuona baadhi ya mitambo ikiwepo mitambo ya kuchakata kokoto. Mitambo hii inatumika kupasua au kutengeneza zege, ambapo mawe makubwa yanapelekwa lakini yanabondobondwa na kutokea zege au kokoto ndogo ndogo ambazo ni muhimu katika reli. Nafikiri sina haja ya kueleza, reli yote inahitaji kokoto. Kwa lugha nyepesi tu au kwa akili ya kawaida tu unaweza kuona sasa hiyo ni mitambo inayochukua mawe mbalimbali na kupakia katika magari, ambapo ikipelekwa katika eneo lile yanageuzwa kuwa zege au kokoto ambazo zinaenda kumwagwa katika reli. Nafikiri umeshatembelea reli, umeziona. Hili ni eneo ambalo project bado inaendelea au mradi bado unaendelea, na unaweza kuona kwa macho yako kwamba mradi unaendelea, wanaendelea kumwaga kokoto na mawe ili kuhakikisha ardhi inakuwa imara kabisa na si shida. Kumbuka eneo la Kilosa limekuwa eneo ambalo likikumbwa na mafuriko, kwa walihitaji kuliweka imara. Hili ni eneo la kambi ambapo wafanyakazi pamoja na viongozi wa mradi huu wanakaa. Sehemu hapa kuna ofisi za Yapi Merkezi eneo la Kilosa ambapo ndio camp kuu. Eneo hili na kambi za wafanyakazi, mainjinia pamoja na madereva na viongozi wanaosimamia mradi huu wanaishi maeneo haya wakiwa wanausimamia. Karakana zipo pia maeneo haya kwa ajili ya kutunza vifaa, magari, parking na kila kitu kwa ajili ya kuendesha mradi huu, unaweza kuona. Lakini kuna hospitali na ambulance unaweza kuziona hapo. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ikitokea ajali yoyote au bahati mbaya yoyote, basi kunakuwa na usalama wa wafanyakazi kuhudumiwa kwa haraka. Lakini pia ikitokea hali imekuwa nzito, ambulance hizo ni kwa ajili ya kuhakikisha wanawaishwa hospitali ya mkoa wa Morogoro na maeneo mengine kwa haraka zaidi. Makambi yanaendelea kujengwa kama unavyoweza kuona, yanapata ubora ambao ni zaidi ya nyumba za maisha za kawaida za Watanzania. Unaweza kuona bati ni msauzi kabisa. Hayo ni makambi ambayo yanaendelea kujengwa kama unavyoweza kuyaona kwa mbali, kama unavyoweza kuona tukiwa tumekuchukulia hivyo. Naam, endelea kutizama, endelea kuona kama unavyoweza kuona kwa macho yako. Na kukumbusha, wakati ukiendelea kuona usisahau kulike video hii hapa chini, lakini pia kuweka komenti yako, unafikiriaje kuhusu mradi huu na kutupa maoni ukaeje mradi huu. Kumbuka maoni yako yatamfikia injinia anayesimamia mradi huu moja kwa moja, kwa maana ndio tunashirikiana naye kuhakikisha video hii inakufikia wewe Mtanzania ili uweze kutoa maoni, lakini pia itafika na serikalini, kwa maana kwamba kwa njia moja au nyingine injinia huyu atafikisha kwa viongozi wanaotakiwa kama maoni ya wananchi. Kwa hiyo usisahau kuweka comment yako, lakini pia kulike video hii, na kikubwa zaidi usisahau kusubscribe ili pia mradi huu unapoendelea mbele tuweze kukujulisha. Hili ni eneo ambapo kuna mito na barabara ni shida kidogo, kwa maana ya kwamba ni maeneo ya polini ambapo lakini mradi unatakiwa kufika. Kwa walipata shida, unaweza kuona barabara imekaa kama nyoka, lakini lazima wafike huko. Walitengeneza barabara ya kufikia ili baadaye reli ije pite. Hii inaitwa access road kwa lugha ya kitaalamu. Kuna sehemu ambapo barabara ilikuwa na milima iliyowalazimu wachimbe kama mnavyoweza kuona hivyo, ili mradi tu reli ifike ipite eneo hilo. Reli haitakiwi ipande mlima, treni kama unavyojua haitakiwi ipande mlima. Kwa hivyo walilazimika baadhi ya maeneo kuchimba kama hivyo, na walikuwa wamejipanga wao Yapi Merkezi, kama nilivyokuambia ni kampuni ya kimataifa. Kwa hiyo wana vifaa vyote vinavyotakiwa, walichimba mashimo kama hayo ili mradi reli ipite chini kwa chini, lakini swala ifike. Na hapo na kutoa polini na kuleta mjini sasa. Hapo anakuleta mjini kabisa, unaweza kuona mambo yanavyoendelea kwa eneo la mjini.
Huku mjini walishamaliza kwa habari ya kusimika nguzo kama unavyoweza kuona, walishamaliza nayo, wako kwa ajili ya kujenga vituo sasa, lakini pia kwenye nguzo wako kwa ajili ya kuanza kuiweka lele kwenye nguzo kama unavyoweza kuona, wanasuka juu ya nguzo sasa, sio kuzisuka nguzo tena, bali walishamaliza. Video iliyopita nilikuonyesha. Hapa sasa wameshamaliza usukaji wa nguzo, wanadili na juu ya nguzo. Unaweza kuona kwa sehemu juu ya nguzo wamesuka, kama hapo unaweza kuona wamesuka kwa sehemu juu ya nguzo. Kwa sehemu kubwa ya Dar es Salaam wameshasuka nguzo zimekamilika. Kwa hiyo kilichobaki ni kutandika tu ile reli yenyewe. Na sehemu zingine za Dar es Salaam za nje kidogo ya Dar es Salaam hawatatengeneza nguzo, badala yake itapita chini. Lakini kwa eneo la mjini ya Dar es Salaam lazima ipite juu ili kuepusha mafoleni, kuepusha pia barabara nyingine, na maana wangepata tabu sana kama wangeamua kutumia kama inavyotumia hii. Kwa hiyo wameamua kwa sababu ya kwao ya kasi, spidi kali, reli ya mwendo kasi, wameamua kuifanya hivyo. Reli hii itakuwa na madaraja mengi kama unavyoweza kuona, madaraja yako mengi sana huko mapolini. Ndio kitu kinachochelewesha project, lakini kinafanyika kwa kuhakikisha kwamba inazingatiwa ubora ili kuna kwamba kusiwe na kuja kurudia rudia kwa wanajidhatiti ya Yapi Merkezi. Lakini hapa sio nia, nia ni kuonyesha sehemu ya project ambayo imekamilika kabisa kama unavyoweza kuona. Hii ni sehemu ya reli ambayo imeshatandikwa na imekamilika kabisa. Hapo ndipo alipoishia kama unavyoweza kuona. Lakini sehemu kubwa wameshatandika kama unavyoweza kuona sasa hapa. Tazama eneo hili lote limeshatandikwa reli. Kwa hivyo yani ni eneo ambalo limekamilika kabisa. Na eneo kama hili ni maeneo ambayo wanajenga vituo kama unaweza kuona station ambazo watakuwa wanashusha na kupokea abiria. Lakini kuna maeneo ambayo makubwa ambayo yameshakamilika katika mradi huu, kilomita nyingi kabisa. Unaweza kuona hapo. Wakati huu pia nikukumbushe, unaweza kutoa maoni yako kuhusu wa uendeshaji mradi huu. Je, waendeshe kama wanavyoendesha mwendokasi? Maana sehemu kubwa ishakamilika kama unavyoweza kuona. Kwa ni wakati wako wa kutoa maoni. Wewe kama Mtanzania una haki ya kutoa maoni. Kumbuka mradi huu umejengwa kwa fedha ya serikali ambayo imekusanywa kodi ya kwako. Aidha umetoa direct kwa kukata mishahara yako au kwa kulipa kodi kwenye biashara, lakini pia indirect kwa kununua bidhaa ambayo mfanyabiashara amelipia kodi, sehemu ya kodi umelipiwa wewe. Ndio maana unaambiwa dai receipt. Ukitoa dai receipt, ukipokea dai receipt, ile receipt ni kodi inayopelekwa ambayo ndio inahusika miradi. Kwa hiyo maoni yako ni muhimu na yata influence mradi huu uendeshweje. Endelea kutazama sehemu ya mradi ambayo imeshakamilika. Ni kilomita nyingi sana ambazo zimeshakamilika, zimefanywa na hii kampuni ya kimataifa ya Yapi Merkezi kama unavyoweza kuona. Sitaki nikudanganye, ndio maana nimekushutia kama hivi uweze kuona live, usisimuliwe kwamba mradi wa Yapi Merkezi wa SGR Standard Gauge Railway umefikia sehemu au umekamilika au la. Hapa uone live, uwe na ushahidi na kumwambia mtu mwingine kwamba hembu ingia hapa Jenafa TV uweze kuona kwa sehemu gani umefikia. Kwa wewe mwenyewe ukiwa umeshaanza kushuhudia kama hivi na umeona. Kwa mpaka hapo unaweza kuona kabisa wamefikia sehemu kubwa sana. Na hata walipoishia kutandika reli wameendelea kufanya kitu kinachoitwa earthworks, kuendelea kufanya leveling na nini ili kuhakikisha kwamba wanakuja kuendeleza pia kuitandika reli. Kwa unaweza kuona sehemu ambazo wanaona mafuriko yatakuwa shida, wamekuwa wakijitahidi kuchimba kabisa ili watandike nondo kuhakikisha kwamba inakuwa haiji kusumbua hapo baadaye, wakiwa wanalifahamu eneo la Kilosa kama unavyolifahamu. Na ndugu mtazamaji, kuna mwaka ambao mafuriko yalitisha mpaka nchi nzima ilikuwa ikichangia kuwasaidia wahanga wa mafuriko kule Kilosa. Tuko pamoja Jenafa TV. Hawa ni mainjinia kutoka Yapi Merkezi, mainjinia wakuu. Unaweza kuona wanajipongeza baada ya kufikia sehemu katika mradi wa Standard Gauge Railway kwa eneo la Dar es Salaam kama unaweza kuona. Lakini pia utaona tena hapa wakienda kujipongeza kwa ajili ya kufikia mafanikio katika mradi wa reli ya kisasa kwa eneo la huko porini maeneo ya Morogoro. Kwa kama unavyoweza kuona, kwa wamejipongeza kwa Dar es Salaam na kwa Morogoro hapo. Na mimi nikukumbushe ndugu mtazamaji, usisahau kulike video hii hapa chini, lakini pia kusubscribe katika channel ya Jenafa TV kwa kubonyeza kitufe chenye rangi nyekundu kilichoandikwa subscribe hapa chini ya video ili upate updates zote. Lakini pia usisahau kutupa maoni yako kuhusu mradi huu, na maoni yako ni muhimu sana, yataifikia serikali, lakini pia yatamfikia engineer anayesimamia mradi huu ambaye ndiye tunashirikiana naye katika kuhakikisha tunafanikisha project hii kufikia wewe Mtanzania uweze kujua kinachoendelea. Kwa hiyo maoni yako ni muhimu hapa chini.